Mkono wako juu.
Raise up your hand.
Sema, e Bwana Yesu,
Say, oh Lord Jesus,
niko mbele zako.
I am before you.
Naomba neema na rehema zako
I ask for your mercy and your grace upon my life.
juu ya maisha yangu. Naamini niliumbwa kwa uzuri kabisa.
I believe I was created with purpose, and I was created with riches.
Niliumbwa na utajiri. Niliumbwa na afya.
I was created with health.
Niliumbwa na mafanikio.
I was created with prosperity.
Niliumbwa na ndoa ya baraka.
I was created with a blessed marriage.
Niliumbwa na nuru katika maisha yangu.
I was blessed with light in my life.
Ninaamini mkono wako.
I believe your hand.
Ninaamini nguvu zako.
I believe your power.
E Mungu wa mbinguni, kama kuna uharibifu unaonekana kwenye maisha yangu,
Heavenly God, if there's any destruction that is seen in my life,
si wewe uliyefanya.
it's not you who has done it.
Wewe unaniwazia mema.
You are thinking good towards me.
Uharibifu wote ni njia zangu mwenyewe.
Any destruction is my own ways.
Ni adui muonezi.
Is the enemy the oppressor.
Sasa nimekiri jina la Yesu
Now I've confessed the name of Jesus, and I've confessed my ways before you.
na nimekiri njia zangu mbele zako. E Mungu wa mbinguni, leo ninaenda huko walikofanya chochote, kila walikonifanyia uharibifu, kila walikofunga mafundo kinyume changu, kila walikonifanyia chochote huko, chochote cha giza, ninahama, ninaenda huko kwa ajili ya kuharibu kwa jina la Yesu.
O Heavenly God, today I go there where they did anything. Whichever they did destruction, whichever they had not upon my life, whichever they did anything there, anything of darkness, I shift and I go there to destroy in the name of Jesus.
Ninahama, ninaingia huko rohoni kuharibu kila walichofanya huko.
I shift and enter into the spirit to destroy whichever they did.
Ninakwenda saa hii, ninang'oa kila pando la giza, ninafungua kila kufuli walionifungia, ninarudisha kila nyota yangu iliyoibiwa, ninarudisha maisha yangu yaliyoibiwa, ninarudisha njia zangu za mafanikio, ninarudisha utajiri nilioumbiwa nao, ninarudisha ndoa niliyoumbwa nao, ninarudisha afya yangu niliyoumbiwa.
There I go now. I uproot every plant of darkness and I unlock every padlock that they placed in me. And I restore back every star of mine that was stolen. And I restore my life back. I restore back my ways of prosperity. I restore back the riches that I was created with. I restore back the marriage that I was created with. I will restore back the health that I was created with.
Huko ninafuta ishara zote za giza, ninafuta ishara za toa, ninafuta ishara za gawanya, ninaweka ishara ya kuongezeka, ishara za kuzidishwa.
I erase all the signs of darkness there. And I erase the signs of minus. All the signs of division. And I place the mark of addition. The mark of multiplication.
Ninakwenda huko, ninapindua kila walichoniwekea, ninakata kila kamba, ninakata kila minyororo, ninafuta ishara zao, ninakwenda huko walikofanya chochote.
I go there. I turn whichever they place in me. I cut every rope. I cut all the chains. I erase their signs. I go there where they did anything.
Anza kuharibu chochote walichokufanyia huko.
Begin to destroy whichever they created there.
Nenda huko
Go there
kwa imani, haribu chochote walichofanya,
by faith. Destroy whichever they did.
bomoa kila kufuli waliokuwekea,
Break every padlock that they place against you.
futa kila alama waliokuwekea,
Erase every mark they placed in you.
futa ishara zote, futa ishara zote, futa ishara zote.
Erase all the signs. Erase all the signs. Erase all the signs.
Popote ulipo mtazamaji na msikilizaji, futa kila walichokuwekea cha giza, alama walizofanya kwa kuchukua nguo yako, kwa kuchukua nywele zako, kwa kuchukua kucha zako, kwa kuchukua damu yako, kwa kuchukua alama yoyote, kwa kuchukua maneno yako, nenda huko, futa,
Wherever you are, viewers and listeners, erase whichever they placed in you of darkness. The signs and marks that they did by taking your clothes, by taking your hair, by taking your nails, by taking your blood, by taking any sign, by taking your words. Go there and erase them.
futa alama walizokuwekea na ishara na mafundo waliofunga.
Erase the signs that they placed in you and signs of note that they closed.
Raba baba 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 sharabaraba sharabaraba. Inua mkono wa kulia, sema kwa jina la Yesu, ninafuta alama za michoro walizonichorea huko, ninazifuta leo.
Raise your right hand and say, in the name of Jesus, I erase the signs of drawings that they draw there. I erase them today.
Ninafuta kila kitu walichonilisha katika ulimwengu wa huko, kila walichonilisha huko ili kuharibu maisha yangu, kila walichonivisha huko ninakiharibu leo.
I erase whichever that they fed me in the realm of there. Whichever they fed me there to destroy my life. Whichever that they dressed me there, I destroy it today.
Kila walichonivisha, kila walichonichola, kila walichonilisha, kila walichoniwekea, kila walichoniwekea, kila fundo walilolifanya, kila walichochukua kwenye mwili wangu, ninaenda huko, ninaharibu ishara hizo.
Whichever that they dressed me, whichever that they draw, whichever that they fed me, whichever that they placed in me, whichever that they put in me, whichever every note that they did, whichever they took in my body, I am going there and I destroy their signs.
Haribu kila walichofanya.
Destroy whichever they did.
Haribu kila walichofanya.
Destroy whichever they did.
Chochote ulicholishwa huko katika ulimwengu wa roho, huko
There.
haribu, break it now. Ulichowekewa kwenye mwili, kilichoingilia njia yoyote huko, amuru kitoke.
Anything they placed, whatever the enters from there, command it to come out.
Iwe ni mnyama, iwe ni mdudu, kiumbe chochote, chuma chochote, kitu chochote, out.
Whether it's meat, whether it's a bird, any creature, any metal, anything, toka, any charm, toka, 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 katika jina la uwezo la Yesu, toka, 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 katika jina la uwezo la Yesu, katika jina la uwezo la Yesu Kristo.
Hirizi yoyote, out, out, out. Mighty name of Jesus. Out, out, out. Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus Christ. Out, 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 out. Jesus' name. Jesus' mighty name. Mayakata baba baba. Katika jina. Kaa kwenye kiti.
Please be seated.
Chukua mikono yako miwili.
Take both your hands
Gusa magoti yako yote mawili.
and touch both of your knees.
Sema kwa jina la Yesu.
Say, in the name of Jesus, my knees which are weak, today I strengthen them with the anointing.
Magoti yangu yaliyolegea leo nayatia nguvu kwa upako. Kila kilichofanyika huko ili kuharibu hatua zangu, leo ninakiharibu.
Whichever that was done there to destroy my steps, today I destroy it.
Narudisha nguvu zangu, narudisha nyota yangu, narudisha hatua zangu, narudisha nguvu za kutembea kwangu.
I restore back my strength. I restore back my star. I restore back my steps. I restore back my ability to walk.
Rudisha nguvu zako, amuru zirudi.
Restore back your strength. Command them to come back.
Haribu kila kilichofanyika kwenye magoti yako, kwenye miguu yako.
Destroy whichever that was done in your knees, in your legs.
Adui analegeza nguvu zako mapema. Futa, vunja,
Raise it, break it.
hana nafasi tena.
Have no room anymore.
Chochote cha giza
Anything of darkness is destroyed.
kimeharibiwa. Kwa dakika hii, ukiwa umeinua mikono, kama kuna kitu waliweka mwilini mwako
This minute, while lifting your hands, if there's anything they placed in your body and it was moving
na kilikuwa kinatembea au kilikuwa kinaishi ndani yako,
or it was living in your body, I call it to come out and begin to come out and begin to be seen.
ninakiita kitoke na kianze kutoka na kianze kuonekana na kitoke kianze kutembea, kitoke kianze kutembea.
May it come out and begin to walk. May it come out and begin to walk.
Hakitakaa ndani yako.
It won't stay in you.
Kama kuna chochote kinatoka, kinatoka kwa jina la Yesu.
If there is anything, it is coming out. It's coming out. In the name of Jesus.
Hata wewe uliyeko nyumbani utaona vitu vinatoka, wengine kwa njia ya kutapika, wengine kwa njia zote zilizo wazi, lakini wengine kwa njia ya mwili wako, kilicho ndani,
Even you who is at home, you see things are coming out. Others through vomiting. Others through any ways that are open. Others through your body, whichever is inside.
mwili wako utafunguka, kinatoka kwa jina la Yesu.
Your body will open up and it will come out. In the name of Jesus.
Nyosha tu mikono juu.
Just raise up your hands.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Ninaamuru
I command.
na kuamuru kila mdudu mbaya na kila kitu cha giza uliyeweka kwenye mwili wa mtu yoyote,
I command every evil insect and anything of darkness that is in anyone's body right now, I command you, come out, come out and manifest yourself.
sasa hivi na kuamuru toka, toka na ujidhihirishe, toka na ujidhihirishe, toka na ujidhihirishe, toka ndani ya mwili sasa hivi
Come out and manifest yourself. Come out and manifest yourself. Come out of the body right now and manifest yourself and be seen.
na ujidhihirishe na kuonekana popote ulipojificha kwenye mwili.
Wherever you are hiding in the body, I command the body to open up.
Naamuru mwili funguka, kila eneo la mwili.
Every area of the body.
Kama kuna kiumbe cha giza, mdudu yote mbaya, funguka, funguka, funguka.
If there's any creature of darkness, any evil bug, open up, open up, open up.
Naamuru mwili ufunguke
I command the body to open and release that thing and vomit that thing And close.
na kutoa hicho kitu na kutapika hicho kitu na kufunga. Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Sasa hivi.
Right now.
Sasa hivi. Kila kiumbe, kila chuma, kila sindano, kila kufuri, kila wembe, kila irizi, toka ndani ya mwili.
Right now. Any creature, any metal, any needle, any padlock, any razor, any charm, come out of the body.
Toka ndani ya mwili.
Come out of the body.
Sasa hivi.
Right now.
Sasa hivi.
Right now. Out. Touch.
Chochote kilichowekwa
Anything that was put from you who is here,
kuanzia wewe uliyepo hapa mpaka uliyeko nyumbani, kinatoka saa hii.
even you who is at home, is coming out now. Loose. Loose.
Anayetapika msaidieni, peleke haraka nje.
Whoever is vomiting, help them. Take them out quick. Loose. Loose. Loose.
Sasa hivi.
Right.
Inua mikono yako juu.
Lift up your hands.
Inua mikono yako juu. Sema asante Yesu kwa kunifungua.
Say thank you, Jesus, for delivering me.
Asante Yesu kwa kuniweka huru.
Thank you, Jesus, for setting me free.
Nimeponywa, nimefunguliwa.
I am healed. I am delivered.
Kama ulikuwa mgonjwa, weka mkono mahali hapo ulikuwa unaumwa.
If you're sick, lay hand where you're sick.
Kuanzia sasa umepona.
From now you are healed.
Natamka umefunguliwa.
I declare you are delivered.
Usiwe na ugonjwa wako tena.
Don't have that sickness anymore.
Usiwe na msiba wako tena.
May you not have that funeral anymore.
Umefunguliwa kutoka kwenye udhaifu wako.
You are delivered from your weakness.
Umepona magonjwa yako yote.
You are healed all your diseases.
In Jesus name.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi.
Clap your hands to Jesus.